Yuko kwenye kikosi cha Yanga, mtaendelea kumuona. Si amefunga, si mechi ya kwanza tu amefunga ligi kuu. Leo ameingia, mmeona kabisa Dodoma Jiji ile mudi yao ya kufika miguuni wakaiacha. Maana walijua kabisa tukifika miguuni uwanjani sasa hizi Yanga wana Damaro. Muda wote anafika miguuni. Kwa hiyo hao wanaendelea kumfifisha Damaro kuona mchezaji wa kawaida.
Ni tabia yake ya kucheza rafu pengine kwenye mechi kubwa.
Sasa kwa nini Damaro msimu huu Yanga tumemchukua wanasema anacheza rafu? Msimu jana wote ni mashahidi. Ilikuwa mechi ikiisha Kagoma hajapata kadi, unazitafuta kwa tochi. Kwa nini Kagoma akicheza anasifiwa sifa ya kiungo kufika kupiga viatu? Leo hii Yanga wakiwa na Damaro mwenye asili hiyo hiyo ya kucheza viatu, inaonekana ataikosti timu. Sijui mnanielewa ninavyowaambia watu wanamezeshwa ajenda. Yaani akifanya Yusufu Kagoma mido ya mpira anafika, Simba walifaulu, ana deserve kuanza kabla sio ya mchezaji gani wa kimataifa. Lakini akiifanya au raia wa Damaro unawauma watu wengi. Pengine kuwaambia huyu Damaro ni ngosha, wanaamua kumchambua atakavyo. Bwana, wachambuzi, waandishi wa habari wanajulikana, ni wachambuzi wa bahasha, ni wachambuzi ambao wanapewa ajenda na sisi hawezi wakatusumbua. Damaro ni kiungo mzuri. Damaro wakati anacheza Singida hakuna timu ambayo ilikuwa itamani kuwa naye. Leo hii Yanga tumempata, anatokea mtu huko ameshiba zake kiporo anakuja kutuambia Damaro sio mchezaji. Hawa ni watu ambao washazoea. Kama Mayele Fistoni alishaitwa mchezaji wa kawaida. Watu wakaprinti mpaka na t-shirt wa kawaida. Leo hii ni top score. Shirikisho top score klabu bingwa. Bingwa mtetezi wa klabu bingwa. Amefika ule National Ahli wamedemand kumtaka dirisha hili dogo. Pyramid wamekaza. Lakini hapa kwenye ligi yetu tulishaambiwa ni mchezaji wa kawaida. Yule Clement Mzize wa Arabu alileta mpaka hela. Tuliambiwa hana level za kucheza Yanga. Utakuja kushangaa shehe kwa Damaro watu kusema anafika sijui anacheza rafu. Hawa wanaongea ni wafamaji hawaishi kutapatapa. So unaona wao wenyewe kila siku wanasajili. Watu hawaongei. Yanga tungekuwa tunasajili kila siku. Yaani mimi sasa hizi nikiingia Instagram nakuta wametambulisha mchezaji mpya.
Jana wameshusha chuma kweli.
Chuma gani? Na nimeona nani anaitwa somebody Aura eh? Anaitwa Aura. Kuna wachambuzi wanasema eti wakati Pacome yupo ASEC Mimosas alikuwa anawekwa benchi na nani? Wakiandika hivyo waulizeni swali moja scope. Mtu ambaye anakuambia Aura alikuwa anaanza mbele ya Pacome, muulize huyo Aura ameshaitwa hata kwenye majina 100 ya wachezaji wa Ivory Coast? Alishacheza timu ya taifa ya Ivory Coast hata dakika 2? Pacome Zouzoua huyu huyu wa Yanga Afrika ambaye wanasema alikuwa anawekwa benchi na Aura. Pacome alikuwa anaanza yaani anaitwa kwenye kikosi cha Ivory Coast. Wewe Aura mara ya mwisho kuitwa kikosi cha Ivory Coast lini? Sasa hawa ni wafamaji haishi kutapata. Kuna mtu anaitwa Mzee wa Jambia. Yeye akiamka ni Aura, amemuonea wapi? Namba zake ziko wapi? Sasa ogopa mchambuzi anakuja kumchambua mchezaji kwa chuki, anakuambia alikuwa anaanza, Pacome anakaa benchi. Hajui hata position ya mchezaji. Yule anacheza winga. Pacome alikuwa ni mbadala wa Stephane Aziz Ki ASEC Mimosas. Sasa kama una nia ya kuisema Yanga vibaya, njoo na pointi basi za kueleweka. Sio unakuja na pointi ambazo hazina vichwa wala miguu. Wakiwauliza Pacome alikuwa anaanzia benchi mbele ya Aura, sio Eura. Nahisi mimi ni Eura. Aura mimi mmemuonea wapi?
Eura mamlaka ya
Mwambieni majibu tu ni mawili. Sawa, tumekubali Pacome alikuwa anaanzia benchi mbele ya Aura. Lakini Kramu alikuwa anaanza lakini alifeli kwenye hiyo hiyo timu ambayo amekuja sasa hizi Aura. Alafu Pacome Zouzoua ni habari nyingine, anaitwa kwenye wachezaji 30 wa Ivory Coast. Yaani unavyowaona wale kina Amadi Diallo, unavyowaona wale wanaitwa kwenye kikosi cha Ivory Coast. Wakisema kuna mtu tumemsahau, ni Pacome Zouzoua na sio Eura.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Wewe Mchome. Njoo tuwe.